Yaani wewe ndo mwanamke ambaye namuhitaji. Natamani nipate mwanamke mchapakazi, kwa sababu kuna leo na kesho. Naweza nikaumwa, lakini tukiishi pamoja unaweza ukanisaidia. Unajua sio rahisi kuona mwanamke anaendesha boda boda. Wanawake wengi ni masista du sana, kufanya zile kazi ambazo wanaume wanafanya inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo naomba jaribu basi kunielewa. Sihitaji kukuchezea. Nakupenda kweli.
Sawa, mimi nimekuelewa. Kama kweli unanipenda na una nia ya dhati na mimi, njoo kwetu jitambulishe ili ujulikane, ufuate process zote tujue tunafanyaje.
Sasa yuni mamangu, mbona hilo swala dogo sana? Yaani kusema ukweli mimi nina nia ya dhati na wewe. Na kuhusu kama ni kwenda kwenu, mimi kwenu sipajui tu mamangu, ningeshaenda. Na ningeshatoa hata mali ama barua, sema kwenu sipajui.
Huko kupajua hata usiwe na wasiwasi, nitakupeleka.
Kweli. Yaani kama kweli ukinipeleka kwenu, yaani nipo tayari kutoa pesa yoyote, nitapambana kama mwanaume. Kwa sababu naamini wewe ndo mwanamke na chaguo langu sahihi katika moyo wangu.
Haya, poa, usijali. Ondoa shaka kuhusu hilo. Sasa mimi ngoja niingie mzigoni hapo, tunajua mchana huu nini maokoto maokoto.
Haina noma basi. Kwa hiyo nipe lift au?
Ah, mimi sasa hivi naenda kukaa kijiweni kwanza kutega tega kidogo.
Da, haina noma mami. Asante kwa muda wako eh.
Haya, poa, usijali.
Haya poa.
Karibu. Hapa ndo nyumbani kwetu. Naishi mimi na wazazi wangu. Kwa hiyo karibu sana.
Pazuri sana.
Hivyo hivyo mdogo mdogo tu.
Sasa vipi tunaenda nikadhani kama kumsalimia mama labda baba.
Ah, hivyo ulivyovaa? Hapana.
Unajua mzee nilikuwa nimesahau kabisa kama nimevaa pensi. Siwezi ukaamini yani.
Hapana, siku nyingine. Wewe ukiwa tayari siku yoyote hapa kuja utakuja, ila kwa leo hapana.
Ila nilitamani sana kuwaona.
Ndio hivyo, tutapanga siku nyingine. Kwa leo tu acha imradi umepaona hapa. Kwa hiyo siku nyingine hata ukipita hapa unajua kabisa hapa ni kwa mtu fulani.
Asante sana. Kwa hiyo unarudi kijiweni au unaenda nyumbani?
Hapana, mimi ngoja kwanza nikaweka mwili sawa, afu baadaye ndo nitatoka kidogo.
Unarudi mdogo mdogo, nishazoea lift yako, si unajua?
Ah, wewe tembea tembea bwana, mimi acha kidogo fanye fanye kidogo mwili sawa.
Haina noma, bye bana.
Ah, kwa baadaye.
Nakupenda eh.
Ya gari wewe. Fresh ni aje kaka? Toyo toyo. Boda au vipi? Oa. Zamu yako.
Vipi blaza? Blaza, shuka basi uko juu cha tuondoke.
Maelekezo. Oh, haraka wewe.
Muda. Maokoto.
Oya, kwa wema tu yani. Tunaelekezana vizuri sister and brother, halafu makeke yanakuwa hamna. Achia chuma, mwendo mdogo mdogo, yani bila utata, yani usilete ngai ngai, yani usijaze watu, yani vitili tayari. Au sio? Achia chuma, tembea.
Jamani. Basi nioneeni huruma. Mimi ni mwanamke. Nafanya kazi kwa shida. Naungua pale juani.
Yaani kwa hiyo yani wewe unajisaulisha yani kwamba upo kazini, sisi hatupo kazini. Oya, achia chuma, achia chuma.
Wewe.
Piga chuma.
Huruma yuko hospitali wewe, shuka chini hapo maelekezo basi chapu.
Oya, sikiliza nikuelekeze.
Mbona tupotezeaga
Acha. Oya, hey, oya, mbona kama kipicha picha oya kafutika oya.
upimbikada huyu. Yaani nitakuja kupita naye siku moja. Yaani ni pigo gani hizi aisee? Yaani amenichomesha hapa kituo cha polisi. Nini sasa? Nishapigwa na kitu kizito hapa.
Oya mwanangu, oya vile vile yani. Oya sikiliza, uko vile vile yani kama mimi yani mwanangu, si unajua zile. Uko vile oya, sasa leo mwanangu ndo nimeamini babangu mkojo wake mkali. Yaani wewe ndugu yangu. Yani ulichokisema iko ndio hivyo hivyo yani. Simuona kitambaa kile kile yani upo kama mimi. Oya baba yako ulivyosema mkojo wake mkali, baba yako mkojo wake mkali. Mwanangu njoo nipe tano. Oya, omboi. Fresh chebele chebele. Omboi, sema oya, sema wewe mwanangu wewe sio kweli. Unanichanganya changanya mwanangu, unanichangana. Sasa sikiliza nikuelekeze. Oya niache mwanangu. Sisi tunachikilia maovu. Yaani maovu yote sisi tunachikilia. Oh, ulichokifanya mimi nimekuelewa mwanangu. Oya yule na mwanao. Oya si unang'ang'ania? Haya ng'ang'ania babu, mimi napita huko sio. Oya sio kali mwanangu. Oya sasa, oya babu nenda wapi tena mwanangu bwana tena una escape. Oya fresh utanikuta huko huko baridi. Mimi ndugu yako bwana.
Oya.
Oya.
Vipi sasa hii mambo nini?
Oya damu yangu ndo wewe au wewe mwingine au ndo wewe.
Oya, mimi mwenyewe nimejiona mimi mwenyewe.
Oya. Ngoja tulia. Oya, oya. Baba yangu hatari. Oya, unajua ile ile. Yaani nimekutana na ndugu, oya msitu huu kwanza mimi utawala na ndugu yangu oya vile vile. Kwa hiyo mimi navimba tu. Oya ndugu yangu mkorofi inaonekana ila nimemkimbia kwa sababu. Oya nimekutana na ndugu yangu.
Sikiliza nakwambia kitu.
Oya nielekeze.
Wewe michongo yako ni feki.
Unajua wewe unazingua kwa sababu mimi nimekuelekeza. Bwana yule boda boda tumkamate fresh. Kwanza mimi nimekuambia tukimkamata tunampeleka ghetto. Tunafanya mambo yetu alafu mwisho wa siku pikipiki unaondoka nayo, mimi nipo na ghetto. Wewe ukasema tumpeleke kichakani. Haya kichakani. Yaani hivyo mimi na ndugu yangu. Oh haleluya. Oh baba, katika jina la Yesu nakanyaga pepo kushoto nakanyaga chini. Oya mwanangu sikiliza. Oya sio wewe wewe sikiliza nikuelekeze.
Shikamoo.
Marahaba, habari za leo?
Da salama.
Za huko?
Da salama, samahani kwa usumbufu. Nilikuwa naulizia kama nimemkuta Yuni.
Unasema
Nimekuja kumuulizia tu Yuni kama nimemkuta mama.
Yuni, mbona Yuni alishafariki muda mrefu?
Yuni ameshafariki?
Ndio.
Mama vipi?
Eti anamuulizia mdogo wako Yuni.
Poa poa. Bro vipi?
Fresh na kwaje?
Umekosea nyumba huko?
Unajua mnanichanganya kidogo. Na blaza. Unajua mimi huyo Yuni ambaye namuulizia na uhakika wa 100%.
Waka namna gani babu? Mbona unataka kukumbusha machungu ambayo yameshapita? Mbona vitu tulishavisahau lakini hivi mna shida gani lakini wananchi wa ile eneo?
Jamani wewe Yuni mimi alinileta mpaka hapa na akaniambia anaishi na mama yake na ndugu zake.
Sikia nikwambie kitu kimoja brother. Sisi tumeshasahau machungu. Sijui kama unanielewa. Sisi tumeshazika, tumeshasahau. Huyo mtu unatuambia sisi brother, naomba uondoke. Kabla hujaiona sura yangu ya pili, naomba uondoke.
Basi samahani jamani.
Usitaki kuujua upande wangu.
Sawa, samahani.
Mama naomba ingia. Mama naomba ingia. Oya babu, timua. Usitaki kujua upande wangu wa pili asiye mzee.
Hey, hello. Upo wapi? Nipo hii njia ambayo kila siku unanipitiaga hapa. Haya, poa, nakusubiri.
Mama,
Ah, poa.
pana twende basi.
Mimi sitaki kuondoka. Unajua mguu nimetoka kwenu, unajua. Nafika pale kwenu kuna vitu ambavyo wananiambia mimi kama mtu wa kawaida sivielewi, unajua. Na kuulizia wewe, si ndio nimekutana na mama yako, si ndio yule mwingine, si ndio ndugu yako. Eti ananiambia umekufa. Umekufaje yani?
Umekurupuka. Wewe umeona wapi muuaji aende kujitambulisha mwenyewe au kutoa posa mwenyewe? Wewe mwanzo nilikwambiaje kuhusu kwenda nyumbani?
Sasa mimi mbona nimeenda vizuri tu. Umeona kama mimi hivi nilivyovaa. Nimevaa leo suruali. Siku nilikuwa nimevaa pensi, leo nikaamua nivae suruali, mimi niende pale, niende kinizamu, lakini wao wananichanganya unajua yani.
Umeenda mwenyewe kufuata nini? Tafuta mtu aende kujitambulisha badala yako. Sasa wewe ndio muoaji, afu tena unaenda mwenyewe kujitambulisha. Hata ingekuwa mimi kwa kweli nisingekubali.
So sasa ndo anitishe vile, lakini mtu anakuambia mtu amefariki. Unajua mpaka nimeshangaa. Mbona ananichanganya?
Yani hiyo ni njama tu kwa kuwa tu hawataki wewe uende. Tafuta mtu mwenye heshima zake, mtu mzima, mwenye maadili, aende mwenyewe kujitambulisha badala yako.
Haina shida. Kuna mshikaji wangu pale mtaani anaga mara nyingi anawaozesha watu wengi, ni kama mshenga. Kwa hapa tu nipe lift nikazungumza naye mali aende huko. Mbona alishanichanganya pale. Kwa poa lakini.
Siku nyingine ndio ukome, niko poa, hapana twende.
Ah. Mama amenichanganya mkufaje mke wangu jamani, mpaka nikanipagawa.
Bado.
Kwanza cha kwanza naomba niwaombe radhi. Yule ndugu yangu alifanya vitu vya kitoto. Unajua wakati mwingine vijana ukiwatazama hivi unaweza kumtazama kwa macho ukaona ana upeo mkubwa wa akili, lakini kitu alichofanya kwa kweli sio kitu cha msingi kabisa. Hakutumia busara wakati sio wakubwa zake wapo, tupo sio wakubwa zake. Kikubwa kilichonileta hapa ndugu zangu, nimekuja kutoa posa. Kuna binti yenu, kuna ndugu yangu alimuona.
Samahani basi. Unaweza ukarudia tena kidogo?
Yes.
Unasema?
Nasema kikubwa kilichonileta hapa nimekuja kutoa posa. Kuna ndugu yangu alimuona binti yenu hapa. Kwa hiyo kifupi, tunahitaji kutengeneza undugu. Tunahitaji kutengeneza familia moja.
Mbona alishakuja mara ya kwanza hapa?
Unasema umekuja kufanyaje? Hebu
Ndugu yangu, mimi naamini sisi binadamu sisi sote ni ndugu.
sikia nikwambie kitu kimoja. Mama, naomba hii show naomba niachie, maana sasa hawa naona mmeshazoea sasa. Yaani mmeshazoea. Alikuja mara ya kwanza mwenzako hapa. Sio wewe unasema sio ndugu yako.
Na ndio maana nikaomba radhi.
Nisikilize nikwambie kitu kimoja brother. Mimi nimekuangalia tu hapa muda mrefu na tukenulia meno, sisi hatununui meno kitu cha kwanza.
Umeona?
Sawa. Alafu kitu cha pili, mbona nyie hamwendi nyumba nyingine?
Ndugu yangu, ujue kwa hivi, ujue nadhani nao utakuja utakuwa na kijana, utakuwa na ndugu yako nao pia kuna sehemu anaweza akawa ameona labda msichana, labda ameona binti anahitaji kuoa. Nyumba kweli ziko nyingi, lakini yule ndugu yangu ameona hapa katika nyumba yenu.
Huyo ndugu yako hajakupa taarifa tulizompa sisi hapa? Au unataka kutuchanganya tu? Hajakupa taarifa tulizompa sisi hapa?
Mbona kuna taarifa zote ambazo ziko?
Hakuna taarifa zozote alizokupa, si ndio? Sasa iko hivi, huyo binti unasema unataka kumposa, sisi tulishazika. Mbona mnataka kutukumbusha mambo ambayo yamepita brother? Ni kitu gani mnatutaka? Mnataka tuonekane wabaya, si ndio? Mnataka tuonekane wabaya, unataka niwafanye kitu kibaya, tuonekane wabaya hapa sisi.
Sorry ndugu yangu.
Mbona mnatutafutia vitu ambavyo sivyo? Eh? Mbona mnatafuta kufanya vitu ambavyo havifai?
Bwana
Nisikize ndugu yangu.
Oa mwanangu we, mimi
sikiliza.
Naomba unisikize.
siogopi. Usikia bi mkubwa, tulia bana.
Sawa. Mimi nimekuelewa.
Hawa wameshazoea. Sasa nikwambie kitu kimoja.
Hii ni mara ya kwanza na ya nini? Mara ya kwanza na mwisho ukikanyaga hapa bro. I swear to God. Mamangu mwanamke nitakachokufanya utahadisia na wenzako. Haya chimba. Sepa bana, potea.
Basi.
Mbona mnataka tufanye vitu ambavyo havifai jamani? Mnataka tuonekanaje kwenye jamii?
Basi mwanangu.
Tuwaumize mtuone wabaya.
Basi.
Tafuteni sehemu za kwenda nyingine bana se.
Yaani katika siku ambayo umenidhalilisha ndugu yangu, leo hii umenidhalilisha kweli kweli yani. Eh?
Sasa nimekuzalisha nini ndugu yangu?
Yaani wewe ndugu yangu, yani leo ndugu yangu Shaka umeamua kunivua nguo. Yaani kifupi umeamua kunitukana mimi na ndevu zangu hizi. Yaani mtu mzima kama mimi kunidhalilisha. Eh? Kumbe kule uliponituma ndugu yangu ulishaenda na majibu, ushapewa kila kitu. Yule binti ameshafariki.
Naona amekujibu hivyo hivyo.
Sasa unachoshangaa kitu gani? Ni kitu gani ambacho sichokijua Shaka? Eh? Yaani unanipeleka ndugu yangu. Unanipeleka sehemu niende nikatoe posa, kumbe ndio kutoa posa marehemu, mtu ambaye shafariki, mtu ambaye shazika. Na wakumbusha watu majonzi ambao walishasahau, mama watu wanalia. Ulitaka mimi nipigwe, unataka nifanye kitu gani mimi? Eh?
Ndugu yangu.
Hivi unajua uchungu wa kufa wewe? Unajua uchungu wa kufiwa?
Yaani unajua unanichanganya zaidi.
Wewe ni mzazi wewe?
Sikia tu. Unajua ni mwanamke mimi nimekutana naye tu. Nikatongozana naye na nikamwambia nampenda na tukaelewana. Nimeshaenda pale kwao ndugu yangu, nikutana na mama yake, mama yake akaniambia mtoto kafariki. Ndio aliponichanganya na ndio maana nikaenda kukutana na yule mwanamke. Yule mwanamke akaniambia hapana, hujafuata desturi zetu za Kiafrika.
Hasa kama mama yake alikwambia kafariki, kwa nini ulinificha? Kwa nini usingeniambia? Eh?
Sikia kaka.
Ulitaka mimi nipigwe?
Sikia kaka. Yule mwanamke akaniambiaje? Ungempeleka mshenga wazazi wangekuelewa. Huo ni mchezo tu ambao anakuchezea, ndio maana nikakutuma uende pale. Sasa na wewe kama amekupa majibu hayo kwamba yule mwanamke amefariki unanichanganya unajua.
Kwa hiyo unataka kuniambia mimi Shaka nakudanganya? Unataka kuona mimi maneno ambayo nazungumza ni ya uongo haya? Eh? Mimi nimetaka kupigwa Shaka ujue. Jamaa kanyoa story kataka unipiga ujue. La sivyo ni yani pale. Mimi nilikuwa nadhalilika ndugu yangu.
Nachukuliaje mimi? Sikia kaka.
Sasa nikwambie hivi, Shaka, nakuheshimu, ni ndugu yangu, ni rafiki yangu na nakujali na kuthamini kwa kila kitu. Yaani kama unajua kuna vitu vyako vya kipuzi ambavyo havina msingi, usije ukanishirikisha. Kama usinishirikishe kabisa, ukija kushika vitu vya msingi vya vijinga kama hivyo, haki ya nani? Mimi nitakuja nikuumize.
Sikia kaka.
Ukweli nakwambia yani.
Sikia. Mimi hapa nahisi kabisa kuna kitu ambacho hakiko sawa. Huyu mwanamke simuelewi ana maana gani na mimi. Sawa, mimi nitajua nafanya.
Shaka. Shaka.
Oya hata. Njoo mwanangu njoo. Jamaa kaja bibi.
Mali za watu.
Funguo mwanangu. Funguo. Hakuna mtu mwanangu. Tuingoe basi.
Oa tutekeni kama vipi? Wewe panga. Tulia sasa genya tu.
Shaka, umeniita afu ongea kitu chochote. Alafu mbona kama uko hivyo? Una nini?
Yuni, kuna kitu gani ambacho kinaendelea katika familia yenu unashindwa wewe kuniambia? Umeniambia nitafute mshenga, nimemtafuta mshenga, nimempeleka mpaka pale kwenu, lakini bado still wananiambia tu umekufa. Mbona mnanichanganya akili yangu? Wewe umekufa wewe? Kama kuna kitu ambacho hakiko sawa familia yako inataka niambie, kama mwanaume nitapambana na nitakipata. Kuliko unavyonifanya mimi kama sina akili, rafiki yangu anaona mimi sina akili.
Tatizo Shaka, unajua nini? Mimi nakupenda mwenzio. Lakini naomba niahidi Shaka kwamba hautoniacha nikikwambia.
Yuni, mimi siwezi kukuacha. Mpaka mara ya pili nakufuata na kueleza haya mambo, ina maana kweli nakupenda na sitokuacha. Kama familia yako mpenzi wangu inataka mali nyingi, wewe niambie, mimi nitapambana kama mtoto wa kiume.
Sawa basi, naomba nikuoneshe upande wangu wa pili. Lakini niahidi Shaka, hautonikimbia.
Wewe nionyeshe upande wako wa pili. Mimi sitokukimbia kwa sababu sielewi kuna kitu gani ambacho unanificha. Nende nimtafute mshenga, nimemtafuta nafika pale kwenu ambao umekufa. Okay, upande wako wa pili upi? Wazazi wako wanataka nini ambacho mimi nikitekeleze bado wapelekee? Niambie.
Huwezi kunikimbia. Nakupenda Shaka Zulu.
Yaani kuna wakati huwa nakumbuka nyimbo za nyumbani, lakini nikiimba nachemka. Nikikumbuka ile ndolela ndolela mama ndolela na lilili ndolela twanzeleleka ndolela twanze.
Kaka, sikia mwana. Ulivyoniambia yule mwanamke amekufa. Kaka, yule mwanamke amekufa kaka. Nikaenda nikamfuata nikazungumza naye yule mwanamke, ngoja nikuoneshe uhalisia wangu kaka. Sura yake ikabadilika kama anaoza kaka. Yule mwanamke kweli amekufa kaka.
Shaka, unachoongea hicho kitu uko serious au unaniigizia mimi? Sasa mbona mimi nimtazama anaonekana ni binadamu tu ambaye yuko hai?
Sikia kaka, wewe hujaona. Ungeona ungeniamini anachokwambia. Wewe uniambia kama amekufa familia yake imesema.
Hilo nalo neno unalozungumza. Yaani hapo naanza kuamini amini kabisa. Sasa ndugu yangu, cha msingi mimi nitakusaidia.
Unasaidiaje?
Mimi nitakusaidia, amini hivyo. Mimi na mtaalamu anaitwa Mganga Tobo. Yaani Mganga Tobo ni mwisho wa matatizo.
Kwa hiyo litaisha kabisa.
Ni kitu kidogo sana hicho. Yaani kikubwa watakuwa na confidence tu ya kumalizia kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Wewe utamaliza hata wewe kaka, mimi sishamaliza hapa kaka, yule mwanamke atakumiminika uso umeoza. Wewe utamaliza kabisa kaka hapo.
Basi sawa, haina shida, kwa sababu yule jamaa yule kikubwa yule mganga hataki masiala. Anataka umwambie, so unaenda pale unamwambia, tunamwambia vitu vya uongo. Kwa sababu tukimwambia vitu vya uongo vitakuja kutatuzuru.
Kaka, mimi nimemuona kwa macho yangu. Kaka hujamuona mwana anazungumza. Yaani ungemuona wewe hata sikuongea hapo usingeongea kaka. Sura yake kabisa inamiminika hivi, yaani kama anaoza hivi kaka.
Na kuamini, sikupingi. Sasa nisubiri nivae shati nipige na kibandiko changu.
Unaingia tuingie wote kaka. Twende kaka.
Nisubiri bwana Shaka hapa. Haya. Mganga Tobo haujawahi kuniangusha.
Ndio, ndio,
Nimemleta rafiki yangu huyu, rafiki yangu ana matatizo.
sawa.
Lakini najua anajitambua, anaweza kujieleza vizuri, atakuelezea matatizo yake.
Ndiyo kijana, karibu sana, karibu sana sana Kilingeni Kwengwe, karibu sana.
Shaka, unaweza kuelezea shida zako.
Ongea tu, tushaongea kaka.
Ni kweli tumezungumza, lakini Shaka, matatizo ni ya kwako wewe, sio ya kwangu mimi. Mimi nitamuelezea kitu gani?
Kaka, si nishakwambia kwamba nasumbuliwa na mtu, mwambie tu.
Ana shida huyu, nishazungumza naye, wewe mwambie.
Shaka ongea.
Sawa mganga, mimi yaani sisi kuna kitu ambacho kinatusumbua.
Shaka, mjiamini. Wewe ni mtoto wa kiume, sisi au wewe? Mimi ni rafiki yako, lakini tambua tatizo ni la kwako, sio la kwangu.
Sawa mganga, mimi yani kuna mtu anatokea tokea, yani simuelewi kama anatokea anafanya nini. Ni mwanamke ambaye nilikuwa nataka ni na malengo mazuri naye nimuoe. Lakini yule mwanamke sielewi na ambao amekufa. Nikienda katika familia yake kujitambulisha, maana ambao alishakufa muda mrefu. Na isitoshe zaidi mganga, yule mwanamke alibadilika sura, yani ilikuwa jini sio jini, zombi sio zombi. Yaani ndio hicho kitu ambacho kimenistua mpaka nikaenda kwa rafiki yangu kumuelezea kwamba Kaka, yule mwanamke kweli ni jini, si ndio nikwambia hivyo?
Ndio hivyo.
Yani mganga ndo. Ndio hivyo.
Sawa, nawaambia tu ukweli, huyu bwana amependwa na kibibi,
Ajuza.
ndiyo ajuza. Yaani rafiki yako anatembea na kibibi kizee, kibibi fulani hivi kizee, ndiyo.
Sasa mganga, mimi natembea na jini, natembea na ajuza kaka. Sina kitu chochote ambacho jini anaweza kanipenda kaka, sina gari, sina nyumba, mwana ananipenda jijini mimi kaka.
Sasa jini ana shida na nyumba wala gari. Yeye anakupenda wewe jinsi ulivyo, ukubali kuishi, akupe kila kitu unachokitaka yeye. Yaani yeye ukikubali anakupa kila, utakuwa na magari, utakuwa na majumba, lakini ukienda kinyume na yeye baba anakutoboa.
Labda Shaka nikuulize kitu kimoja.
Ndio.
Jikaze, wewe ni mtoto wa kiume.
Ndio kaka.
Wewe yule binti unampenda au umpendi?
Kaka mimi nampendaje ajuza? Yaani mimi simpendi yani mganga, ndio maana nikamwambia huyu rafiki yangu anilete hapa unaweza kunisaidia. Yaani mimi simtaki kabisa yani. Yaani sikia mganga, mimi ikiwezekana naomba muue.
Oh, nataka mimi nimuue? Haina shida. Mimi nitakupa dawa ya asikufanye kitu chochote.
Sawa mganga.
Sawa.
Sawa.
Lakini pia nitakupa dawa ambayo itakufanya wewe asikuzuru na ikiwezekana hafe kabisa.
Sawa mganga, mimi nimeelewa.
Sawa. Lakini usikosee masharti.
Haina shida mganga, nitakuwa nitafanya hivi kama unavyotaka wewe.
Sawa.
Sawa.
Usikosee.
Masharti.
Sawa. Shika.
Shaka, imchukua bana.
Sasa wewe ndio umeleta, wewe chukua tu.
Shaka Zuru, chukua dawa. Kwa
Lakini tatizo si la kwako au tatizo langu mimi?
Sawa mganga.
Acha uoga bwana.
Sawa.
hiyo ukienda kuoga unaiweka kwenye maji, unaoga nayo. Ukimaliza unaiweka mfukoni. Ukiingia ndani unaicholea mstari. Ukitoka nje unachora mstari mlangoni. Sawa. Na ukiwa unaenda kutembea, unatembea kwenye misho zako unahakikisha ikiwa mfukoni. Yule jini ukikutana naye akikushika tu anakufa hapo hapo.
Sawa mganga.
Fanya kama nilivyokuambia. Ila ukikosea masharti nitakutoboa.
Sasa mganga.
Je, wewe ushakutoboa?
Lakini mganga Tobo, mimi nakuamini.
Ndio.
Akikosea masharti matatizo yatakuwa ni ya kwake.
Ndio.
Mimi hata nihusu. Ondoke. Ameshamaliza, tuondoke.
Sasa nikikosea mimi mashida.
Hivi unamsikia? Atakutoboa. Ondoke.
Ndio.
Shaka, jambo lako lienda kuisha ndugu yangu.
Yaani mimi nakushukuru sana ndugu yangu kwa sababu wewe nikifanikisha hili kaka. Wewe unaona sura yake kaka.
Au sio? Mimi namwamini sana mganga Tobo.
Ndio.
Hajawahi kuniangusha. Lakini cha msingi ni kuzingatia tu yale mambo ambayo tunaambia.
Hilo kaka limeisha. Hilo limeisha.
Sasa nikuulize kitu kimoja. Hivi ule mtoto ushapiga?
Sasa kaka ndugu yangu, hivi mtoto wa kiume anacheleweshaga kweli?
Na ndugu yangu una uchu sana. Na umepiga ajuza.
Hebu achana na mambo, hebu sikia, tuzungumzie masuala muhimu ya hii dawa hii.
Niangalie imeenda kule.
Ndio huyu hapa kaka Jafa huyu, ndio huyu.
We ni nani umekuja kwenye kilinge changu alafu unaniitaita ovyo alafu bila taarifa?
Kwa hiyo wewe ndio kingunga kuharibu kazi za watu, si ndio?
Mimi sio kigunge mwharibu kazi za watu. Mimi ni mganga Tobo, aka mtoboa vitobo vikubwa na vidogo. Mimi navitoboa. Unataka nikutoboe au unataka nini hapa?
Mimi sikuja hapa kujua jina lako wala sikuja kujua unafanya kazi gani. Nimekuja kukupa onyo. Achana na kuingilia kazi zangu.
Yaani eti wewe kibinti kidogo unaniambia eti nimekunya hama na kazi zangu. Unanijua vizuri? Naweza nikakutoboa tundu lako likawa kubwa kama bwawa la Mtera. Unajua bwawa la Mtera wewe? Kwa hiyo ukitaka ugomvi na mimi jishaue shaue, nitakutoboa, nakwambia ukweli.
Nakuonea huruma sana. Yaani laiti ungekuwa unajua unaongea na nani, usingesubutu kujipayuza hayo unayosema.
Wewe ni nani? Yaani wewe mimi huwezi kunifanya chochote.
Mimi ndo mganga wa dunia. Mimi ndo mganga ambaye natibu vitu vingi vikubwa na vidogo. Natibu ndoa, natibu ukimwi, natibu everything ambacho wewe unakijua katika hii dunia. You know me?
Sawa. Sasa kwa kuwa wewe ni jeuri, ngoja nikupe kinachokufaa.
Nipe. Nipe nione, nipe. Kisturi. Ah, mimi nisamee tu. Mimi si yaani we yani we sijui, nisamee bana. Mimi sitaki kuwa kisturi watu wanikalie.
Sasa sikiliza.
Ndio.
Hiyo adhabu nilikupa ni ndogo sana. Nina uwezo kugeuza hata kuku au bata. Tena sio bata wa kiume, wa kike, ili wanakupanda panda kwa sababu una kiherehere.
Eme jamani, usifanye hivyo. Unajua ukifanya hivyo Mungu apende. Mimi mwenyewe nikwambie nampenda Mungu. Mimi mwenyewe vitu ambavyo ninaviogopa ni kutobolewa. Yaani kwamba mimi nikiwa kuku watu wananipanda, nitapandwa hivi. Alafu muona mimi nilivyojaliwa. Yaani nisamee kwa kweli. Sirudii, nisamee. Nisamee, sirudii. Sirudii tena.
Naondoka. Nikirudi tena hapa, sirudi kwa maneno.
Ndio.
Nakuja na vitendo.
Sawa.
Kwa hiyo kama wewe ni tobo, endelea.
Hizi kazi nyingine mimi sifanyi. Kanigeuza kisturi. Alafu ananiambia eti atanigeuza kuku nipandwe. Sitaki kupandwa mimi. Mimi uganga sio ni uache. Mbona nakutana na vitu vya ajabu sana. Nakutana na vitu.
Oya. Oh. Ah, kaka mpaka tumbo inachoma. Kaka sikia.
Ndugu yangu nimeamini.
Oye. Mimi si nilikwambia kaka.
Shaka nimeamini.
Na mimi nilikwambia naisha kuwa sio kaka. Cha msingi turudi kwa yule mganga tukamueleze.
Shaka ni mjinga. Tena wewe ni mjinga sana. Unakaja kizembe mpaka ile dawa inaondoka nenda kwa dude lile.
Sasa mimi niko najua kaka mtu kaivuta hivi kichwa, twende kwa mganga, twende kwa mganga Tobo.
Eh?
Tukamuelezee kwamba
Tuende kwa mganga Tobo. Mimi ndio kwa mganga Tobo mimi. Eh? Yaani mimi tutu nitoe mguu wangu hapa niende kwa mganga Tobo. Unakumbuka mganga Tobo aliongea kitu gani? Ukikosea masheti anakufanyeje?
Lakini kaka, wewe ndio ulinipeleka pale, mimi namjua yule.
Sawa, hata kama nikupeleka kwa sababu masheti ulikosea wewe na kwa sababu wewe ndio ulikuwa unahitaji dawa na ukapewa dawa wewe. Sasa cha msingi ninachokushauri ndugu yangu, tia mguu wako changanya na kwa mganga Tobo akakutoboe.
Kuona nikataa.
Katobolewa mwenyewe.
Ah, kuona nikataa.
Sio na kukataa.
Tutu.
Kwa hiyo mimi nataka katobolewe.
Twende basi mwangu kwa mganga Tobo.
Ah, ngoja nikuulize kimoja, nikuulize kitu kimoja. Unakumbuka mganga Tobo alizungumzaje? Alizungumza kusema shati lazima fanya nini? Utaenda kutobolewa. Mimi sitaki kutobolewa.
Haya basi wewe unanisaidiaje?
Eh?
Wewe unanisaidiaje?
Mimi cha kusaidia sina. Yaani kwa utu uzima wangu na utunzo, nikaribia ukubwani. Wewe katobolewe mwenyewe, usilete ujinga wako wewe.
Oe Tutu we.
Toka bana, chana mimi bana.
Tutu.
Hiyo utajua wewe, wewe nenda katobolewe tu mwanangu.
Ah, sasa tunakataana, si ndio?
Eh.
Haina noma. Ngoja mimi kwa mganga nikamuelezea, lakini yu ipo siku.
Unajua mwenyewe.
Nirudi huku huku. Ah, wanapita huku utajiona mbele ya safari. Mganga Tobo.
Vipi? Vipi umekuja? Wewe unakuja kufanya nini hapa?
Mganga. Yaani yule mtu katokea hivi hivi tunamuona na akatunyang'anya ile dawa ambayo umetupa mganga. Yaani rafiki yangu mwenyewe amenikataa mganga, naomba unisaidie. Yaani mimi niko chini ya miguu yako mganga, naomba msaada wako.
Shaka Zulu, mimi siwezi kukusaidia. Kazi kuniletea majini, kuoga. Yaani wewe unaniletea vitu vya ajabu. Mimi nikwambia Shaka, wewe unataka mimi nibanduliwe?
Mganga,
Anakuuliza unataka mimi nibanduliwe?
mbona sikuelewi mganga?
Mimi sitaki kazi yako, mimi kazi yako siwezi kufanya. Hebu nenda. Utoke hapa, mimi sitaki bwana.
Sasa mganga, yule mtu kanitokea hivi na katutisha, kachukua na ile dawa.
Yaani kama wewe alivyokutokea na mimi kilichonitokea hapa, kanigeuza kisturi. Sawa? Amenigeuza kisturi afu ameniambia kwamba nikiendelea kukusaidia atanigeuza kuku afu kuku mwenyewe jike. Sasa wewe ndugu yangu kwa kuku jike si ninapandwa muda wote. Mimi sitaki kupandwa. Shaka Zulu nenda, sitaki.
Sasa mganga, mimi nimkimbilie nani? Yaani
Ah, wewe mkimbilie Yesu, nenda kanisani kasali. Achana na mimi, nenda kasali, mimi nakushauri kitu. Achana na mimi.
mganga, mimi nategemea sana msaada wako.
Nasema hivi, mimi sina muda wa kukusaidia. Mimi ngoja nikaongee na mama Tobo nikaenjoy naye. Mimi kazi yako imenishinda mwenyewe, mganga mjanja mjanja tu.
Mganga Tobo, Mganga Tobo.
Aisha kuwa nuksi. Na. Hivi Mungu, mimi nimekosea wapi jamani? Yaani maluweluwe tu katika maisha yangu yani. Mtu anatokea tu kama jini. Ah. Yaani najuta kwa nini nilimpenda. Ah. Ya bwana, ile swala linazidi kunichosha tu akili yangu. Yaani sijui nifanye nini mali niweze kuondokana na hili swala. Mganga kashashindwa au sijui ndo niende kanisani, hata sielewi yani.
Usishtuke wala usiogope Shaka. Mimi nataka tuongee.
Tuongee nini tena?
Mimi nakupenda.
Sasa mimi nadhani kuishi na jini.
Usiogope basi. Sawa, mimi ni jini, lakini nimekupenda na wewe ndo mwanaume ambaye nimekuona katika moyo wangu.
Sasa unampendaje binadamu? Na nyinyi majini nasikia mnakula manyama kila siku. Mimi nitapata wapi hela kulisha jini kila siku hivyo?
Usijali Shaka, hiyo ni mitazamo tu ya wanadamu. Sisi mbona tunakula vyakula vya kawaida tu.
Sawa, mnakula vyakula vya kawaida naelewa. Je, mimi sina kazi ambayo naweza kukulisha wewe kila siku na ukaishi?
Mimi niko radhi kukupa kitu chochote unachokitaka katika maisha yako. Hivi umesomea nini kwa?
Kunipa kitu chochote? Mimi na nini na mimi sijasoma kitu chochote. Lakini mimi kazi yangu ilikuwa ni bodaboda tu, sema bosi wangu ameninyang'anya pikipiki kwa sababu nilikuwa sipeleke hesabu vizuri, na ndio maana mimi nilikupenda kwa sababu unaendesha bodaboda.
Kwa hiyo unataka nini? Bodaboda au unataka nini?
Wewe unaweza kunipa bodaboda?
Shaka, si nimekwambia mimi ninaweza kukupa kitu chochote unachokitaka.
Sawa, mimi nataka bodaboda.
Hicho tu.
Si pikipiki ile.
Kuanzia leo ile pale itakuwa ya kwako.
Kuona maanisha ile pale bodaboda ni ya kwangu?
Na sio ile tu. Yaani kitu chochote unachokitaka wewe katika dunia hii, mimi niko radhi kukupa. Na ile bodaboda hautakuwa nayo ile tu, bali kila wiki nitakuwa nakubadilishia na kukupa bodaboda mpya.
Hii kweli? Kwa hiyo ndio nianze kuendesha hii. Hii hebu ngoja bwana. Hiyo kile. Hii. Kwa hiyo ya kwangu hii. Hapo unaweza kanishawishi nikakupenda. Kwa hiyo sasa nikitaka kuendesha inayeyuka au unaendesha kawaida?
Ni wewe tu. Kama unataka kuendesha kawaida.
Nataka nijaribu kuyeyuka nayo kama inayeyuka.